Kwenye dunia kuna mabwana wawili tu, Mungu au mali. Ndio maana Yesu Kristo alisema hauwezi ukatumikia mabwana wawili, Mungu au mali. Hakutajwa shetani, lakini alitajwa nini? Ilitajwa mali, fedha na kila kitu. Lakini tukumbuke pia Biblia inasema love of money is the source of all evil. Kupenda pesa ni chanzo cha maovu yote. Kwa nini zaidi mali inazungumziwa? Na ili hali mali tunaona kwa namna kubwa ambavyo inakuwa ina play part ya kutusaidia katika kuweza kusolve mambo mbalimbali. Biblia inaposema kwamba kuna mabwana wawili ambao ni Mungu, kingine ni mali, kwa maana kwamba Mungu anamaanisha kwa sababu upo katika hii dunia, katika physical world, utahitaji pesa kwa ajili muda mwingine ya kuendesha mambo yako. Kwa hiyo unaweza ukajikuta muda mwingi wewe una akili yako inawaza na concentrate kwa namna gani naweza nikafanya ili nipate pesa. Hutajali utu, hutajali chochote, lakini utawaza pesa, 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 pesa. Sasa hilo ni changamoto kubwa sana ambayo inaweza ikatukuta sisi kama wanadamu. Ila Mungu anadai hivi au anasema hivi, tafuteni kwanza ufalme wa mbingu na haki yake, na hivyo vyote mtazidishiwa. Kwa maana ukishakuwa na yeye, yeye ndiye, kitabu cha Hosea kinasema hivi, mali na pesa na dhahabu na kila kitu yeye vinapatikana kwake. Kwa kama vinapatikana kwake, sisi tukishahusiana na yeye, tukajua kusudi la maisha yetu, yeye Mungu atatupa akili, atatupa uwezo wa kuweza kujua namna gani hizo mali zinakuja kwa ajili ya kuweza kusapoti ule upekee ambao anakuwa ameweka ndani yetu. Kwa kitu cha kuanza ni yeye kwanza, kwa sababu yeye ndo aliyeviumba vyote. Akishaanza yeye, ndipo hivyo sasa vije kwa ajili ya nini? Ya kutumikia lile ambalo Mungu anakuwa ameweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yanaanza mahusiano na Mungu. Ukishahusiana na Mungu vizuri, ndipo sasa yeye atakupa maelekezo namna gani inabidi ufanye. Ndugu watazamaji, haikwepeki kwamba tunaona kwamba watu ambao wanakuwa wamefocus zaidi katika mali, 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 mwisho wa siku wanajikuta wanaishi maisha ya shida sana, pale ambapo wanajikuta wamejiingiza kwenye mifumo mingine ambayo si sahihi, mifumo mingine ya giza ambayo wanatumia nguvu za watu, wanatumia watu kudominate, kumanipulate watu ili wao waweze kupata hiyo mali. Lakini mwisho wa siku Biblia inasema hata ukipewa dunia nzima, hata ukipewa kila kitu, kila kitu, uhai wako haupo katika hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Ila sasa kinachokuwa kinatokea, tunakuwa tunadanganywa kwa namna fulani kwamba pesa yani ndo kila kitu, yani hapa ndo unakuwa umetoboa. Kwa akili yetu yote sisi tunakuwa tuna focus kwenye hivyo hivyo, kwenye pesa, pesa, mali, mali. Lakini ukweli ni kwamba we have to focus on ourselves. We have to focus on the relationship between us and God and Almighty God. Tukisha focus katika mahusiano yetu sisi na Mungu, vingine vyote vitakuja kwetu. Kwa sababu Biblia inasema hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale katika Kristo Yesu. Kwa maana kwamba ukiwa na yeye, yeye ndiye ambaye atakufanya uwe huru. Maana Biblia inasema ijueni kweli, ijueni kweli na hiyo no. Yes, ijueni kweli na hiyo kweli itaweka huru, tena huru kweli kweli. Kwa maana na kweli nini? Kweli ni neno la Mungu. Kwa kama sisi tumelijua neno la Mungu, kama sisi tunakuwa tuna assurance kwamba sisi ni moja mbili tatu, tuna Roho Mtakatifu ndani ambaye ni mwalimu, ambaye yeye anatuelekeza, anatufundisha katika kila jambo ambalo tunakuwa tunapitia, inakuwa rahisi kwetu. Tutaishi maisha ambayo ni ya msaada kwa watu wengine, maisha ambayo yatafanya watu wengine waweze kumjua Mungu, maisha ambayo yatafanya watu waweze kujitambua. Huwezi ukapata utambuzi wako ule wa kweli kama hujaungana na Mungu yeye aliyekuumba, aliyekufanya wewe kuwa. Sio hivyo vingine ambavyo unaweza ukawa na imagine, lakini yeye aliyekufanya kuwa, aliyeumba mbingu na nchi, ukihusiana naye kiuhalisia, kila kitu kitakwenda sawa. Lakini huwezi ukahusiana naye kama hujampokea huyu ambaye ni Mungu katika fresh, Yesu Kristo. Yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yeye ndiye njia kwenda kwa nani? Ya kwenda kwa Baba. Kwa hiyo tusiingize siasa, tusiingize.